Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, wakati baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wakiwatania watani zao wa jadi Simba Sports ya kwamba wamesajili wanafunzi, basi Gamondi ama kocha wao Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans ameshtushwa, yes, na Simba mpya. Ameshtushwaje? Kitu gani ambacho kimemfanya kocha Miguel Gamondi, profesa huyu wa mpira, kilichomshitua kutoka katika kikosi cha Simba Sports? Basi yote hayo sisi tumekuandalia hapa kamera mwandishi, ili tuweze kufahamisha kinaga ubaga kile ambacho kocha Miguel Gamondi ameshtushwa nacho na kimemshtua kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa nikukumbushe tu, kama ulikuwa unapita pita na ukakutana nasi, sisi ndio wale kamera mwandishi ambao tunamulika taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ambacho wewe unatakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu tena kwa wakati kabisa. Sasa bila kupoteza muda, bila kukupotezea wakati, Simba bwana, Simba mpya yamshtua kocha Miguel Gamondi, naye afunguka haya. Ni yapi hayo? Nisikilize kwa makini, nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa ili niweze kukuletea taarifa hii kiundani. Sasa habari kamili bwana ni kwamba Simba mpya yamshtua ya msimu ujao mwaka 2024-25 imeonekana kumshtua kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, yani Miguel Gamondi, baada ya kutamka kwamba wapinzani wake hao wamefanya usajili mzuri na kutengeneza timu nzuri tofauti na ile iliyopita. Hivyo amewaambia masta wake kuna kitu cha kufanya. Kocha Gamondi ametoa kauli hiyo baada ya kuishuhudia Simba siku ya Jumamosi iliyopita ikishinda mabao 2-0 dhidi ya APR ya Rwanda katika tamasha la Simba Day kabla ya juzi Jumapili kikosi cha Yanga nacho kuichapa Red Arrows ya Zambia mabao 2-1 kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Mechi zote hizo zilichezwa uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa katika jiji la Mama Kizimkazi, yani Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam Young Africans bwana na Simba zinatarajiwa kukutana Agosti 8 mwaka huu katika mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii kuelekea ufunguzi wa msimu wa mwaka 2024-25. Yes, msimu wa mwaka 2024-25 ndipo ambapo dirisha hilo linakwenda kufunguliwa na Ngao ya Jamii. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba na nukuu, sasa tunaanza hesabu mpya kwa ajili ya mchezo wa dabi. Nilijaribu kuangalia Simba, nimeona kwamba wamefanya usajili mzuri na kwa ujumla wana timu nzuri. Nataka kuwakumbusha wachezaji wetu waachane na picha ya wapinzani wetu kama ilivyokuwa msimu uliopita, alisema kocha Miguel Gamondi. Mwisho wa kumnukuu. Sasa Gamondi ambaye msimu uliopita aliongoza Yanga kuifunga Simba jumla ya mabao 7-2 katika mechi mbili za ligi kuu bara walizokutana, amesisitiza kwamba dabi ya Agosti 8 mwaka huu ni muhimu sana, kwani itatoa picha halisi kuhusu jinsi Yanga inavyoanza msimu mpya.
Nikinukuu kile ambacho amekisema kocha huyo, anasema kwamba na nukuu, mchezo huu utakuwa mgumu na utatoa picha halisi ya jinsi tunavyokuja msimu huu. Tunakwenda kukutana na kikosi ambacho hakikufanikiwa kupata ushindi dhidi yetu msimu uliopita. Lazima watakuja kivingine. Mwisho wa kunukuu. Kocha huyo Miguel Gamondi kutoka pale ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kocha huyo bwana raia wa Argentina amefichua kuwa anakumbuka msimu uliopita walifungwa na Simba katika fainali ya Ngao ya Jamii na kushindwa kutetea taji lao hilo. Hivyo safari hii anataka kupindua meza. Sasa nikinukuu kile ambacho amesema, anasema kwamba na nukuu, sasa tunahitaji kuingia uwanjani kwa lengo la kubadilisha matokeo, hatutaki kurudia kile kilichotokea, alisema Gamondi na kuongeza, timu yetu itapangwa kulingana na uwezo wa wachezaji wa mchezaji atakaoonyesha katika maandalizi yetu, sio kwa majina. Tunahitaji wachezaji watakaokuwa tayari kuonyesha uwezo wao na kufanikisha malengo yetu. Mwisho wa kunukuu. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba kuhusu mechi yao ya wiki ya Mwananchi dhidi ya Red Arrows walioshinda magoli 2-1, Gamondi amesema na nukuu, mchezo ulikuwa maalum kwa kuwafurahisha mashabiki wetu ambao wamefanya kitu kikubwa kwenye siku yao kubwa. Mwisho kumnukuu. Lakini sasa hata hivyo, kocha Miguel Gamondi aliongeza kuwa furaha ya mechi hiyo sasa imepita na wanahitaji kuanza maandalizi kwa ajili ya mchezo ujao wa dabi dhidi ya Simba Sports Club. Wakati Dar es Salaam Young Africans na wekundu hawa Msimbazi Simba Sports wakicheza nusu fainali ya pili katika Ngao ya Jamii uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia saa 1 usiku siku hiyo hiyo ya Agosti 8, Coastal Union wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima kutoka pale jijini Tanga, Tanzania itapambana kwenye uwanja wa New Amaan Complex na timu ya Azam Sports ambapo ndio matajiri wa jiji hili la Dar es Salaam, ambapo mechi hiyo bwana itakwenda kupigwa kule katika uwanja wa Amaan Complex Zanzibar. Sasa Simba ndio mabingwa watetezi wa Ngao ya Jamii baada ya msimu uliopita kuichapa Dar es Salaam Young Africans kwa penalti ya 3-1 katika fainali iliyochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga baada ya muda wa kawaida matokeo kuwa 0-0. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea katika ulimwengu mzima wa kimichezo. Kocha Miguel Gamondi kutoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ameshtuka ya kwamba timu ambayo imesajiliwa na Simba Sports mwaka huu ama katika msimu unaokuja mwaka 2024-25, amesema ni tofauti na ile ambayo ya msimu uliopita. Kwa hiyo wanapaswa kuweza kuandaa wachezaji wake vizuri, na amewaasa wachezaji kutokwenda na mazoea ya msimu uliopita. Wanatakiwa wajiandae, wajipange vilivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawarudii makosa yale yaliyotokea katika msimu uliopita kipindi wanawania Ngao ya Jamii. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Ni kuombe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada zaidi, nikukumbushe tu bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe kama bado, ili usiwe unapitwa na taarifa kede kede za kimichezo kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Hadi kufikia hapa sina la ziada, asante na kwaheri.